Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupo katika kitabu chetu Kitabu al-Musabbiati Tuhfatul Abrar, ukurasa nambari 139, chini kabisa hapa asema: wa an Jabiri ibn Abdullah al-Ansari annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya fil yawmi, mtu yeyote atakayenisalia mimi wakati wa mchana, au fil lailati, au wakati wa usiku, mi'at marra, ukinisalia mimi mara 100, basi qadallahu lahu mi'ata hajatan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutatulia shida zako 100. Ukinisalia mimi, Mtume anasema kwa wakati wa mchana au wakati wa usiku mara 100, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutatulia shida zako 100. Katika hizo shida 100, 30 fi dunia, shida 30 atakutatulia hapa duniani, wa 70 fil akhira, na shida 70 Allah atakutatulia akhira. Ukiniswalia mimi kwa siku mara 100, Allah anakutatulia shida 100, shida 30 hapa duniani na shida 70 Allah atakutatulia kesho akhira. Mtume akasema, waman nasiya salata alayya, na mtu yoyote atakayesahau kuniswalia mimi mara moja kwa siku, basi faqad akhtaa tariqa aljanna, mtu huyo atakuwa amekosea njia ya kwenda peponi. Ukiacha kumswalia Mtume Muhammad kwa siku walau mara 10, basi utakuwa umekosea njia ya kwenda peponi. Na ukimswalia mara 100, Allah atakutatulia shida 100. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao watakaomswalia Mtume na watu ambao watakaotatuliwa shida zao kupitia salatu ala nabii. Tumwombe Allah tujalie kheri na tulipe malipo yaliyokuwa mema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.